Mheshimiwa DC, nichukue fursa hii fupi kwanza kuelezea furaha yangu kufuatia ziara ambayo tumefanya katika hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ya Bahi. Nimekuja leo ghafla. Hii ziara niseme ilikuwa kama ziara ya kushtukiza hivi, niwaambia jana tena late hours, na dhamira yangu ilikuwa tu ni moja kwamba sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI, mkoa, wilaya, kata mpaka kwenye vitongoji, kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunamsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwahudumia Watanzania wenzetu, kila mmoja kwa dhamana aliyoaminiwa na kupewa kwa sasa. Lakini tumepita kwenye hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ya Bahi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha, ameleta zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya majengo mbalimbali ya huduma za afya, yakiwemo majengo ya OPD, majengo ya mawodi ya kulaza wagonjwa, majengo ya upasuaji, majengo ya wagonjwa wa dharura hapa tulipo, lakini tumeona majengo ya kufulia, store ya madawa na majengo mengi. Jambo kubwa ambalo nimefurahi na niseme kwa msisitizo, hospitali hii imejengwa kwa viwango vizuri sana. Lakini nimefurahishwa na ubunifu wa Mheshimiwa DC na management katika ujenzi, lakini pia katika kuimprovise vifaa tiba ili huduma zianze kutolewa wakati tunasubiri fedha, lakini na vifaa tiba kutoka serikali kuu. Hongereni sana. Maeneo karibu yote ambayo majengo yamekamilika, mmeshaweka uthubutu wa kuingiza vifaa tiba, lakini pia kuanza kutoa huduma kwa wananchi wenzetu. Hili ni jambo zuri, ni jambo la muhimu na ni jambo la kupigiwa mfano. Na nitoe wito kwa halmashauri nyingine waje wajifunze Bahi kwenye hospitali ya halmashauri ya Bahi.
Wow.
Kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Lakini nimefurahi kuona Mheshimiwa Rais alileta fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo mengine hayo niliyosema, lakini pamoja na jengo hili la wagonjwa wa dharura, Emergency Medical Department. Na jengo hili liletewa jumla shilingi milioni 300, na katika nchi nzima majengo haya yamejengwa 80 katika halmashauri 80. Lakini mpaka sasa kwa kiasi kikubwa jengo hili la EMD Bahi limekamilika kwa zaidi ya asilimia 98. Hongereni sana. Na nimefurahi kwamba tayari vifaa tiba vimeshakuja. Mheshimiwa Rais ameshaleta vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 250. Na hii ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa halmashauri ya Bahi, lakini na wananchi wa halmashauri za jirani na vijiji vya jirani, kwa sababu hospitali hii sasa itatoa huduma za kulaza wagonjwa. Tumepita kwenye mawodi, wodi safi, wagonjwa wanafurahia huduma, lakini tumekwenda kwenye majengo ya upasuaji yako tayari.
Ishaanza. Asante.
Jengo hili asilimia 98 vifaa viko tayari. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo wananchi wa hapa sasa hawatapata gharama ama usumbufu wa kusafiri kwenda Dodoma General au Mkapa kwa huduma ambazo ni za ngazi ya hospitali ya wilaya, watakuwa na uhakika wa kupata matibabu hapa. Hongereni sana kwa kazi nzuri mliyofanya. Lakini nilivyokuwa pale wodi ya kina mama lakini pia neonatal unit, pongeze sana DNO kwa uthubutu mzuri. Mheshimiwa Rais ni mpiganaji sana na niseme ni mkereketwa sana wa huduma za afya ya uzazi na afya ya mtoto. Tangu akiwa makamu wa rais, mnafahamu, na sasa ndio rais wetu, amesimamia sana uboreshaji wa huduma za afya kwa ujumla, lakini huduma ya mama na mtoto, kuzuia vifo vya kina mama wajawazito, lakini pia kuzuia vifo vya watoto chini ya miaka 5 na watoto wachanga. Na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba hospitali zetu zote za halmashauri zinakuwa zina unit kwa ajili ya watoto wachanga, lakini watoto ambao wamezaliwa kabla ya umri wao wa kuzaliwa, kwa maana watoto njiti.
Tumeshua jamani.
Na hapa tumeona Bahi kwa kweli mna neonatal unit nzuri, na mlichonifurahisha vitanda vile vibovu vibovu vile ambavyo vilikuwa vinatupwa, lakini nyinyi mmevikata, vimetoka vitanda viwili vidogo vidogo vya njiti, lakini mmepaka rangi vizuri, mmekata magodoro na watoto wetu wanapata matibabu hapa, wanapona. Hongereni sana sana sana.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Lakini nilitumia neno fulani kwamba this is one of the romantic cancer hospitals.
Wow.
Arrangement nzuri, Lakini tulitoa maelekezo, pandeni maua, green areas.
Asante.
Unaona hapa mmetengeneza viunga vizuri, mmeweka huko nzuri, mmepanda miti, mtaweka maua. Ni hospitali ambayo mgonjwa atakapokuja anaona kweli hapa amekuja kutibiwa, atapona, atarudi nyumbani. Inampa matumaini kwanza kwa kuingia kwenye hospitali hii.